Ndoa ya Wydad pamoja na Rhulani Mokwena imefikia hatua ya mwisho, ndipo klabu ya Yanga ikaamua kupeleka majeshi, na kimsingi ni kama 98% ya dili yake imekamilika. Kwa sababu gani?
Yeah.
Tayari mambo yote ya msingi wameshakubaliana na hata baadhi ya kiwango cha pesa ameshaweza kupatiwa. Kwa hiyo kimsingi ni bado tu ile kuja kufinalize na kuweza kutangaza, na ukizingatia kwamba tayari mwalimu aliyekuwepo ameshapata timu nyingine, Ismailia ameshaondoka kwa Yanga na wanategemea kuanza mazoezi sio muda mrefu.
Okay.
Kwa hiyo muda wote kutoka saa hizi Yanga wanaweza kwenda kumtangaza miongoni mwa makocha bora katika soka la Afrika, Rhulani Mokwena, kwa kocha wao wa kijani na njano katika msimu wa 25-26.
Bana, mambo vipi mtazamaji? Karibu dimbani, niko naye hapa Dominic Salamba. Ni mwendelezo wa zile taarifa bora za michezo na burudani kutoka kwetu, lakini taarifa ya kufikia bwana, baada ya Young Africans kutemana na kocha wake Miloud Hamdi na amerudi kupata timu Egypt, bado Young Africans wanaendelea kuimarisha kikosi chao na taarifa ziko nyeti kweli kweli. Mwalimu wa viwango anatua pale ndani ya kikosi cha Young Africans ni nani? Basi ungana nasi sako kwa bako ili uendelee kuselelea matangazo jadidi kweli kweli, ikiwa napewa nguvu kubwa mno na Banko, wauzaji na wasambazaji wa magodoro aina zote. Yanapatikana magodoro ya Super Banco, lakini bila kusahau Arusha Deluxe, Victoria pamoja na Banco Royal. Magodoro haya kwenye ofa hii ya Sabasaba yote yameshushwa bei na anauzwa kwa bei ya kitonga mseleleko, yani unapunguziwa asilimia 15, alafu unapata ofa ya mtu wa kulalia bure pamoja na handbag bure. Fika kwenye maonyesho haya ya Sabasaba. Ukifika bwana, ulizia barabara ya biashara inapatikana wapi, na ukishapata barabara ya biashara utawaona basi Banko wapo kwenye jengo namba E40. Ukifika umefika na utapata kilicho bora zaidi. Dominic Salamba, uko vizuri kaka?
Ndio. Mimi niko vizuri. Yeah.
Naona uko vizuri kama Banko.
Vizuri kabisa.
Yes.
Afya ni muro jadid. Mambo ni mazuri kwa sababu unafanya kazi lakini pia unapata nafasi ya kupumzika katika magodoro bora.
Yeah.
Unajua magodoro yako mengi, lakini magodoro ambayo yanaweza kukidhi mimi haja zangu, yakaweza kunifanya niweze kuwa na nguvu, niweze kuwa na utimamu ambaye anipatie uchovu ni magodoro ya Banko.
Yes. Yeah.
Na uzuri wameweza kuyatengeneza katika mazingira ambayo yanaweza kumiti kwenye kila mtu yakaweza kumfikia.
Okay. Yo. Yeah.
Watu wa kipato cha juu, kipato cha kati na watu wa chini, wote wameamua kuondoka nao.
Yes.
Kwa hiyo Banko ni rafiki wa kudumu. Yaani ameamua kutengeneza urafiki na maisha yangu na maisha yako na maisha pia ya mtazamaji.
Ndio.
Yeah.
Bana, huyo ndio Dominic Salamba naye anajaribu kuelezea sifa za Banko. Bana, Banko inamgusa kila mtu. Huenda ulikuwa utarajii kama Salamba anazijua sifa nyingi kweli kweli za Banko, lakini yeye ni nani bwana mpaka asilalie godoro la Banko ili apate usingizi mzuri? Salamba, tuachane sasa na Banko kidogo. Tutazame kile ambacho kimetufanya tukutane nyakati hizi, na kubwa zaidi bwana ni kocha mpya ndani ya klabu ya Yanga. Taarifa zinaeleza Rhulani Mokwena yeye ndiyo kijani na njano na anakwenda kuchukua nafasi ya mwamba Miloud ambaye ameipa Young Africans makombe matatu. Taarifa hizi zina ukweli Salamba?
Kimsingi ni kama zina ukweli kwa sababu Yanga walikuwa tayari wana mpango wa kuweza kumalizana na Miloud.
Yes.
Na ukiangalia hata aina ya mkataba ambao walikuwa wameingia ulikuwa ni mkataba wa muda kuweza kumalizia msimu.
Yeah.
Kwa hiyo hawakuwa na malengo ya kwenda naye kwa muda mrefu.
Okay.
Kwa hiyo wakati anaendelea na majukumu yake na akiwa anafanya timu endelee kuwa bora, Yanga walikuwa wanaendelea na mipango ya kutafuta walimu wengine.
Yeah.
Na walifanya kuweza kuapproach walimu kama watatu hivi. Yule mwalimu wa Constantine waliweza kumtafuta na kuweza kuzungumza naye, ikiwezekana aweze kujiunga na yeye miamba, lakini pakatokea kidogo changamoto za hapa na pale, hasa kwa upande wake akashindwa kuja, na ni mwalimu ambaye walianza kumtafuta muda mrefu.
Yeah.
Lakini baadaye wakapata CV nyingi kutoka maeneo mbalimbali, Argentina, Europe na maeneo mengine, wakitaka na wenyewe wawe sehemu ya kikosi cha Yanga.
Yeah.
Na baadaye baada ya kuona ndoa ya Wydad pamoja na Rhulani Mokwena imefikia hatua ya mwisho, ndipo klabu ya Yanga ikaamua kupeleka majeshi, na kimsingi ni kama 98% ya dili yake imekamilika. Kwa sababu gani?
Yeah.
Tayari mambo yote ya msingi wameshakubaliana na hata baadhi ya kiwango cha pesa ameshaweza kupatiwa. Kwa hiyo kimsingi ni bado tu ile kuja kufinalize na kuweza kutangaza, na ukizingatia kwamba tayari mwalimu aliyekuwepo ameshapata timu nyingine, Ismailia ameshaondoka kwa Yanga na wanategemea kuanza mazoezi sio muda mrefu.
Okay.
Kwa hiyo muda wote kutoka saa hizi Yanga wanaweza kwenda kumtangaza miongoni mwa makocha bora katika soka la Afrika, Rhulani Mokwena, kwa kocha wao wa kijani na njano katika msimu wa 25-26.
Bana, Dominic Salamba tunashukuru maana umetupa kodi ambayo watu walikuwa wanajiuliza kwa muda mrefu, nani atakwenda kuchukua nafasi ya Miloud, kwa sababu viatu vya Miloud ni vizito kweli kweli toka tuwe kwenye ardhi ya Tanzania.
Hajawahi kupoteza mchezo hata huu akiwa na kikosi cha Yanga.
Mmoja.
Yaani yeye ukipata sare ama suluhu ndio umemfunga. Mokwena ukitazama aina yake ya ufundishaji anaweza kuja kuvivaa viatu hivi vya mwalimu.
Nafikiri Mokwena kama utamwangalia kama mwalimu tokea akiwa Orlando Pirates, baadaye akatoka akajiunga na Mamelodi na kuweza kuifanya iwe miongoni mwa timu ambazo zilisifika kwa ubora wa hali ya juu na hasa katika kumiliki mpira.
Yes. Ndio.
Tunafahamu Mamelodi ilianza kupata mafanikio kipindi ikiwa na Pitso Mosimane, ndo aliifanya akaipatia mataji, lakini baadaye ilipoingia kwa Rulani ilikuwa ni timu ambayo ilikuja kuchange falsafa yake ya kiuchezaji, wakawa na uwezo mkubwa sana wa kumiliki mpira na kuweza kushambulia wakati wote, huku wakiwa wanajilinda kwa kushambulia, na tunaweza kuona wamekaa kwenye piki kwa muda mrefu na alisumbua katika soka la Afrika, lakini baadaye ikafika hatua wachezaji wake wengi walikuwa walifika hatua ya mwisho kwenye piki, hawakuwa na machaguo mazuri, ubora wao ukaanza kupungua, na ndipo akaamua kuondoka na kuweza kujiunga na Wydad.
Okay. Yes. Yeah.
Akakwenda kujiunga na Wydad, timu ambayo ilikuwa haipo sawa, ilikuwa ina migogoro ya kiuongozi ambayo ilikuwa inawakabili. Kwa hiyo walishindwa kufikia malengo makubwa, na kuna kazi aliifanya. Unajua watu wengi wataangalia pengine Wydad haikuchukua ubingwa, lakini muda ambao alifika yeye timu ilikuwa na hali ngumu sana.
Yeah.
Aliweza kuisogeza na kufanikiwa kufua matumaini ambayo leo hii yameweza kuonekana katika michuano ya klabu bingwa ya vilabu duniani, hata kama hakuweza kufika katika hatua za mbali. Kwa binafsi namuona kama ni mbadala sahihi, na hasa ukizingatia kwamba project yake, aina ya mpira wake ni mpira ambao Yanga wamekuwa kiusudi. Siku za karibuni Yanga wamekuwa wakipenda kumiliki mpira na kutumia sehemu kubwa ya viungo katika kujenga timu yao.
Okay.
Kwa hiyo nikiangalia nafikiri kwamba ni miongoni mwa walimu ambao atakwenda kufanya Yanga waweze kuwa na makali makubwa na hasa katika michuano ya kimataifa kutokana na ubora alionao.
Bana, huyo ndiyo Dominic Salamba anajaribu pia kutuelezea sifa za Rulani Mokwena, kocha mpya ndani ya klabu ya Yanga, na taarifa ndizo zinaeleza hivyo. Umepata kusikia hapa, usije ukasema hujaambiwa kwamba kocha mpya ndani ya klabu ya Yanga ni nani. Unaambiwa mpaka baadhi ya kibunda tayari ameshavuta cha wananchi, tunasubiri yeye kuja kujiunga tu na klabu hiyo ya wananchi. Lakini nakukumbusha kwa tunaendelea kupiga story hapa bwana, nakwambia kwamba Banko ndio wanafanya sisi tuendelee kutamba, hasa kwenye maeneo haya ya Sabasaba. Bado tuko Sabasaba na ofa za Sabasaba zinaendelea, huku mastori ya sports pia yanapata kuendelea. Dominic Salamba, tukitazama kuanzia kwa mwalimu Nasreddine Nabi mpaka kwa mwalimu Miloud, hapa kati walipita walimu wengi kidogo, kina Gamondi na wengineo, si ndio?
Ndio.
Walimu wote hawa kuanzia kwa Nabi mpaka kwa Miloud, niambie mwalimu gani aina yake ya ufundishaji huenda inaweza ikafanana na mwalimu Mokwena, ili akija tujue kile kilichokuwa kinapatikana labda chini ya mwalimu Nabi, chini ya mwalimu nani, basi huenda tukakipata kwa Mokwena. Au wote hawa hakuna anayefanana naye, yeye huenda na vizuri zaidi, yaani tukavipata vizuri ambavyo huenda tujawahi kuviona kwenye klabu ya Yanga.
Nafikiri generation mpya ya Yanga ilianza kujengwa kwa Mwalimu Gamondi.
Okay.
Miaka ya nyuma Yanga walikuwa wanacheza, nasema ile ni objective football au direct football, ni mpira wa moja kwa moja.
Yes. Yeah.
Ndio maana huko nyuma walikuwa wanasifika kuwa na mawinga wengi, Okello Lunyamila na wengine wengi ambao wametoka huko nyuma.
Yeah.
Ilikuwa ni timu ambayo ilikuwa haipendi kukaa sana mpira, lakini baada ya kufika Mwalimu Nabi na mageuzi ambayo aliyafanya na kuingia viongozi kina Engineer Hersi, Yanga walianza taratibu kubadilika, na Mwalimu Nabi ndio kama alikuja kuset aina ya uchezaji wa klabu ya Yanga.
Okay.
Ilikuwa ni timu ambayo inamiliki mpira na kushambulia kushtukiza, lakini bado walikuwa na element za kumiliki. Mwalimu Gamondi amekuja akaja kuongeza ule umiliki na kufanya timu yake iwe na nguvu sana katikati ya kiwanja. Kwa upande wa Nabi alikuwa anacheza timu yake ilikuwa inachezea chini.
Okay.
Yaani wanapiga pasi nyingi kwenye eneo lao ili waweze kuvuta wapige mipira mirefu na kuweza kushambulia wakitumia pembeni kulia na kushoto.
Yeah. Yeah.
Nakumbuka kipindi kile yuko na kina Kisinda na baadaye wakina Moloko walikuwa na hiyo system.
Yes.
Baadaye alipokuja Mwalimu Gamondi yeye akaongeza kitu kingine, badala ya timu kutegemea zaidi mawinga akaifanya timu iwe na nguvu kwenye sehemu ya katikati. Ndipo akaja na viungo wenye ubora mkubwa katikati, na Yanga wakawa wanapiga pasi nyingi huku wakitengeneza mitego ya kuweza kupiga through pass au penetration pass na kuweza kukufunga.
Okay.
Baadaye alipoondoka yeye akaja Mwalimu Sidi. Sidi akaja kufanya kitu kimoja, akaja kupunguza eneo la katikati. Akawa anapiga pasi chache lakini anakwenda kushambulia yaani kwa kushtukiza, kwa kutumia mipira mirefu. Kwa hiyo aliongeza fitness na ile intensity ya mchezo iliongezeka, na Yanga wakawa ukimiss kidogo muda washakushambulia, wamekufunga.
Yeah. Okay.
Baadaye ameingia Mwalimu Miloud. Yeye alichokifanya sasa ni kuja kukushambulia kwenye eneo lako la mwisho. Yaani anakupelekea watu kwenye eneo lako la mwisho.
Yeah.
Kwamba atakachokifanya yeye nyuma apigi pasi nyingi, lakini akifika kwenye robo ya tatu ya kiwanja anakuwa na idadi kubwa ya wachezaji, anakuwa na wachezaji sita.
Ambao wanaweza kukupress na kufanya makosa na baadaye anapata opportunity, kwa maana nafasi za kuweza kutumia, lakini pia aitengeneza uwiano baina ya kushambulia na kushambuliwa. Kwa hizo ndio zilikuwa errors nne za haraka haraka kwa hao walimu wanne. Sasa ukija kwa mwalimu Rhulani Mokwena, ni mwalimu ambaye anaamini katika total dominance, yani full possession of the game. Yani yeye anaamini timu lazima icheze katika maeneo yote matatu ya kiwanja, yani ianzie kucheza kwenye eneo la nyuma, katikati na kushambulia, na amekuwa ni muumini zaidi wa kushambulia kwa kuwa na idadi kubwa ya wachezaji, kwa maana timu inalazimika iweze kuwa ina utimamu wa asilimia kubwa, kwa maana kwamba kwenye kila eneo au kwenye kila mpira lazima utengeneze kuwa na triangle pale pana watu wanne, watatu ambao wanacheza mpira na mtu mmoja anakuwa ni option kama ikitokea plan ya kwenda mbele imefeli. Kwa maana yake timu utakuta muda mwingi inakuwa ina makundi ya watu wanne wanne katika maeneo matatu, kitu ambacho kinakutaka uwe na watu ambao wana IQ kubwa ya kuweza kuskani, watu ambao ni wepesi wa kuweza kumove, lakini watu ambao wepesi katika kufanya maamuzi na usahihi wa kile ambacho kifanya, kwa sababu timu yote inakuwa inahama kutoka eneo moja kwenda eneo lingine.
Kwenda eneo lingine, okay.
Kwa hiyo tegemea kuona kwamba sio mwalimu ambaye utegemea kwenda kumuona timu ikiwa pengine ina defense ambayo ina watu ambao unaweza kuwaona moja kwa moja, atakwenda kuingiza watu ambao itawalazimu wacheze katika eneo kulingana na ubora walionao. Kwa binafsi nafikiri anakuja kuongezea katika vitu ambavyo hao walimu wanne walikuwa wamevifanya, na kingine kikubwa amekuwa ni bora sana katika kusuka timu ikiwa ina defense nzuri, kwa maana kwamba anajilinda kwa kuweza kuhakikisha muda wote anakuwa na mpira.
Bana Dominic Salamba, mimi sina nalokudai kwa Rhulani Mokwena. Tunashukuru sana kwa ufafanuzi wako mzuri, lakini pia neno moja sasa kwa Watanzania juu ya kampuni bora kweli kweli ya Banco, ambapo hawa wana uzoefu wa zaidi ya miaka 60 ya uzalishaji, lakini pia wanazalisha magodoro mbalimbali. Huenda watu hawayajui bwana, lakini ndio hivyo. Kuna Banco Royal, Victoria, Arusha Deluxe pamoja na Super Banco.
Nafikiri kikubwa ni kwamba kama kitu hujakifahamu ni vyema ukakijaribu.
Yes.
Kampuni ambayo ina miaka 60 katika taifa hili ikiendelea kuzalisha magodoro, maana yake sio kampuni ya kitoto. Ni kampuni ambayo imejizatiti, imekuwa teknolojia bora, na kampuni ambayo ina magodoro yenye ubora wa hali ya juu sana.
Very sure. Yes.
Kupewa waranti ya miaka 4 mpaka miaka 8 sio kitu kidogo. Maana yake kwamba unanunua godoro lako mpaka mwanao anakuja kuanza darasa la kwanza anaweza kuitumia.
Yeah.
Kwa cha kufanya niwaambie tu, kipindi hiki ambacho kuna ofa kubwa hii ya sikukuu ya Sabasaba, kupewa 15% ni kama vile umeambiwa njoo tukusaidie tukupe godoro uweze kwenda kulitumia.
Ndio. Okay.
Ndio wakati wa kuja kuchukua inchi 14, inchi 16, ndio kipindi hiki, kwa sababu baada ya Sabasaba bei zake zinakuwa hazishikiki.
Yeah. Zinachangamka kidogo.
Kwa cha kufanya niwaambie Watanzania, ndio wakati sahihi. Sabasaba inakwenda ukingoni. Leo tupo kwenye tarehe 3, tunapaka tarehe 13, bado siku kama 10 kama sikosei.
Yeah.
Siku 10 hizi tumia maamuzi ya busara kuja kuchukua godoro ambalo itakwenda kuwa ni sehemu ya maisha yako, itakwenda kuwa rafiki wako wa kudumu kama ambavyo Banco amekuwa akizungumza.